Kulikuwa hamna mageti sana zamani. Sasa hivi kila mtu anakaa ndani ya geti, kila mtu anakaa ndani ya geti. Lakini ni visa gani vya majirani ambavyo wewe vinakukera? Unaweza ukaniambia kupitia Facebook, unaweza ukaniambia kupitia Instagram. Mwanne, Mwananyamala huko.
Hatari.
Visa gani vya majirani ambavyo vinakukera?
Hatari. Visa vipo vingi sana ambavyo vinanikera binafsi. Cha kwanza, ikinyesha mvua kidogo tutajiuliza ya maji yametoka wapi?
Mm.
Watu washafumua huko fumufumu, wanayatirisha namna hii, yanakimbilia mtaani kwetu.
Mm.
Unajua mimi nakaa pale mbele kabisa barabarani, round about ya Peace Mwananyamala, huku Makumbusho, huku Mwananyamala.
Mm.
Katikati kuna raundi kubwa tu ya about ambayo ukienda mbele kidogo kuna soko, kuna hospitali.
Mm.
Sasa mimi nyumba ninayokaa iko barabarani kabisa, unavuka mtaro, umeingia kwenye kibaraza changu, unapanda ngazi, unafungua geto, unaingia ndani. Sasa basi, ikinyesha mvua hizi mvua ambazo zinazonyesha hapa, pale nje kwangu hapa pitiki. Yaani anajaa maji mpaka unajiuliza maji haya yametoka wapi?
Mm.
Mtaro mama unako umefurika hauonekani kiasi kwamba mpaka watu wakipita wanaanguka.
Eh.
Unaweza mvua hii tu ilionyesha hapa, wakati mwingine unajiuliza kumbe watu huko wanayafumua, wanayatiririsha tena. Si hawana makaro.
Mm. Mm.
Sasa ukishaona kijimvua kidogo haka tunayakoga tena maji, mikojo humo humo na mambo mengine ambayo hatajiki muda huu watu wanakunywa chai.
Mm.
Hii tabia inanikera sana. Tena nafikia hatua mtu wakati mwingine Mungu, kuna siku moja Mungu kawaumbua watu. Ile virasharasha vivua. He, si ndio akakimbilia tena kwenye sehemu yao.
Watu ndo
Kwata, kukuta, kata, kata, wanayachia. He, Hamadi mvua zi. Si mvua si wazimu mama ilitoka harufu mama.
imekatika.
Watu tunaifuata harufu inakotokea, tunakuta watu tena ya wanachukua maji ya bomba, wanamwaga tena kuwa so.
Hali tete.
Hali tete mtihani. Hiyo moja. Nyingine, utakuwa mtu umekaa ndani kwako mtu anafagia kwenye uwanja. Si unajua mtu lazima ufagie na uwanja wako.
Mm.
Ushanielewa? Wengine tukiamka asubuhi asubuhi tukikurupuka, Jumamosi ndio siku za usafi, tutafagia uwanja au kote mpaka karibu na barabara kule.
Mm.
Sasa kuna watu wengine sio wastaarabu, mtu anafagia yale majani yale, sio azoe, atie kwenye kiroba aeke pembeni, anakuja kukusogezea wewe kwenye sehemu yako ya dirisha ambalo ni dirisha la jikoni.
Mm.
Pale kuna kama kijichimba fulani, ukiwa unaosha vyombo, maji yanaenda kwenye chemba nje pale.
Mm.
Sasa ile eneo pale ni njia, yani ni njia watu wanapita, njia ya kama ya uchochoro, ila uchochoro wake sio mdogo sana, ni mpana mpana, watoto wanacheza.
Mm. Mm.
Lakini mtu anaenda kukusanya pale majani yake ya miti yaloanguka anguka miarobaini sio mijani, anaiacha pale.
Mm.
Anajua mtu utakuja kuzoa.
Mm.
Ile tabia pia sio nzuri. Mtu kama unaamua kufanya usafi, basi fagia kama ni uwanja wako, kama ni nje kwako, tia kwenye mfuko wako, tia kwenye kiroba, subiri Alhamisi gari ikipita ya serikali ya mtaa uje kutia zile taka.
Mm. Mm.
Lakini sio kumsogezea mwenzio katika eneo lake ili iweje yani.
Mm.
Yeye ndo dampo au yeye ndo gari ya taka.
Mm. Mm.
Inakuwa haipendezi.
Yeah.
Hiyo ya pili. Ya tatu, majirani, watoto wanapokuwa wanacheza, wazazi kuja kuingilia ule ugomvi wa watoto. Majirani watu waongei mtaani.
Mm.
Ninavyokuambia watu waongei kwa sababu nini? Watoto waligombana wakaingilia ugomvi, nguo mkononi, watu watakusalimiana wasalimiani.
Kesi kesi.
Msiba ukitokea watu hawazikani. Tabia hii sio nzuri majirani jamani. Jirani ndio ndugu wa karibu. Hala hala jirani ndugu ambaye atakusaidia nini?
Yeah.
Hamadi moto umewaka jamani, moto moto. Atatoka babako mdogo kutoka Mbagala.
Mm.
Atatoka mzee Sekulu babangu mzee Osmani kutoka Mbande huko kuja kunizimia mimi moto nyumba.
Mm-mm.
Hapana.
Ni jirani.
Huku napiga simu fire, lakini majirani mwenye ndoo ya maji, mwenye mchanga, mwenye nini. Hasa kama ikiwa jirani hatukai vizuri, tukasemezana vizuri, tukayapanga vizuri kama majirani, misiba tukazikana, mashughuli tukashirikiana, nani atakusaidia?